Global TV Online, jina langu ni Romy Jose, ambaye nakusogezea mchongo huu hapa ambao ulikuwa labda unatamani sana kuusikia ama kuuona. Bwana, posti ya kwanza ya Mwijaku ama reaction ya Mwijaku itakuwaje baada ya Diamond kukosa tuzo za BET Awards. Lakini leo bwana, unaweza kuona Mwijaku post yake ya kwanza ameweza kuweka show na wakiwa juu stejini wanaimbisha watu hakuna Mungu kama wewe, na vibe kama lote lilikuwa linaenda nayo, unaona. Na hiyo ni video ya kwanza ambayo Mwijaku ameweza kuposti bwana, akimwambia Mungu hakuna kama wewe. Kama unakumbuka Mwijaku alisema bwana, Diamond akipokea tuzo za BET Awards basi gari yake ichomwe moto, gari ya mke wake ichomwe moto, na gari na yeye mwenyewe achomwe moto. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Mwijaku labda atakishangilia bwana kwamba hakitoweza kutokea kwa sababu Mungu amemtendea miujiza na Diamond hajachukua tuzo. Na caption yake ilikuwa ni kama ifuatavyo. Ilikuwa inasema hivi: Mwambino, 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 Mwambino kwa mara tatu. One of the big show. Tushukuru sisi. I mean tushukuru sisi, sisi yani like with Sudi Brown, alafu wazee wa Mbanga na Mbali Uno TV show, alafu akawatag watu fulani sana, alafu akawapa pole. Unaona, post yake ya pili ilikuwa ni yeye mwenyewe akiwa anakimbia, sasa akiwa anaamsha majirani muda fulani. Unajua BET Award Diamond kachukua tuzo mida saa 11 ya alfajiri. Kwa hiyo akawa anakimbia, jamani amkeni, amkeni, amkeni. Unaona bana. Alafu hashtag yake ni ile ile Mwambino, then this is DC Mwijaku, Buza kwa Mpalange ndipo nilipolala jamani, patamu. Kaka yangu akamtag mtu afu akasema endelea kudanganya na ku hashtag na kucomment zenu. Sasa niliwaambia tunapiga kula ni sisi mamemba na mkatudanganya na comment. Then akamtagi mtu mwingine akasema wewe fulani, amka uje hapa, like he's scoring that person right there kwa ajili ya kushangilia ule mshangilio. Na pili, post yake ya tatu Mwijaku bwana ni ameweka nyimbo ya Harmonize, lakini kipande kidogo sana ambacho kinasema Sanda Kalawe Amina, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Na ni kama anashangilia fulani hivi vile ile hashtag yake Mwambino Mwambino, zingatia mistari ya Makonde, alafu comment Amina, pita kwenye bio ya Makonde hapo juu uone tuzo ziliendaje, unaona eh? Yaani kama design bado anashangilia wale watu Diamond kukosa tuzo ya BET Awards pia, lakini tukasema na H Baba naye kaposti nini? Umeona bwana, H Baba naye kaeka tiza yake pale bwana, kama anacheka kama siku zote H Baba baba, alafu akamalizia na H Barna Boy, unaona vitu kama hivyo. Lakini watu wengi walikuwa wanategemea labda hao watu wa provoke vibaya, unajua wawaseme vibaya, lakini Mungu si athmani kwa upande wao, kile walichokiomba wao labda kimetimia kwa kumuomba Mungu wao. Lakini sisi tunaamini kwamba Diamond Platnumz ametuwakilisha vyema kwenye BET Awards na tuzidi kumpongeza bwana. Kimchongo mwingine usiojua, followers wa BET Awards wanashuka. Umeona kuna kampeni ambayo iliendeshwa hapa muda mchache kwamba to unfollow, to unfollow. Page yao ilikuwa na watu 260, lakini mpaka muda huu mchongo ni kwamba page yao ina watu 259k, na watu kama ni mchongo wanazidi ku unfollow hiyo account kwa ajili ya labda kuona kwamba Diamond hawajamsupport. Lakini kwenye hiyo page pia kila post ambayo inapostiwa Watanzania wana provoke, wanasema vibaya, wanaongea maneno ya kashfa. Labda tuzidi kusi amani iweze kuendelea na tuache labda hizi vitu ambavyo tunavifanya kwenye mitandao ya kijamii, ku comment vibaya na matusi. Hii ni Global TV Online, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine. Jina langu ni Romy Jose.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la kilimo.
Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.